بسم الله الرحمن الرحيم.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'du. Wanafunzi wa darasa la kwanza hadi darasa la saba wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu pamoja na wale wote wanaofuatilia mfululizo wa vipindi hivi, tunaendelea na mfululizo wetu tukiwa tunatazama fani ya tauhid, tukiwa tumemaliza tauhid kwa darasa la kwanza na leo tunaangalia tauhid inayofundishwa kwa darasa la pili. Katika tauhidi ya darasa la pili tutatazama juu ya chanzo cha uhai, na pili tutatazama ni nani anayestahiki kutiiwa na kusifiwa. Haya ndiyo ambayo yatajiri kwenye somo hili kwa darasa la pili kwenye fani ya tauhidi. Katika kipindi cha kwanza ambacho ndio hiki cha leo, nawasema ungana nami Mwalimu Adam Salim Kaoneka tuweze kuelezana juu ya chanzo cha uhai. Tunapozungumzia uhai, maana yake ni nini? Hilo ni jambo ambalo tutakuja kulitazama kwa uzuri kabisa. Hebu tuangalie swala la mimea. Tunaona kuna maua ya aina mbili. Kuna ua la plastiki ambalo mtalitazama hapo kwenye picha, ambalo ua hili limetengenezwa na fundi mtengeneza maua. Ua la plastiki si ua la kweli, ni mfano wake tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ua la plastiki halina uhai. Ua ambalo halina uhai halikui wala halifi. Lakini tukitazama ua ambalo ni la kweli, lenyewe huwa lina uhai. Na kwa kuwa ua lenye lina uhai, litakuwa na vile vile linazaa. Ua lenye uhai likikatwa linakauka. Sasa tujiulize basi, kama ua la plastiki aliyelitengeneza ni fundi mtengeneza maua, je, nani aliyelipa uhai ua ambalo liko hai? Ukitazama fundi wa kutengeneza maua ya plastiki hawezi kutoa uhai, hawezi kuyapa uhai maua aliyoyatengeneza. Nani basi anayetoa uhai kwa mimea? Ukitazama, Allah ndiye anayeipa mimea uhai. Allah ndiye chanzo cha uhai wa mimea. Kwa hiyo unaona kwamba uhai wa mimea unatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutathibitisha baadaye kutoka kwenye maandiko. Lakini ukitazama, wapo wanyama. Wanyama wamezaliwa, wanyama wanakula, wanyama wanakuwa, na vile vile wanyama wanakufa. Wanyama wanatembea. Kwa hivyo tunasema wanyama wana uhai. Aliyetengeneza sanamu ni mchonga vinyago. Sanamu la paka halina uhai, halikuzaliwa, bali limetengenezwa tu. Sanamu halili chakula wala halifi. Mchonga vinyago hana uwezo wa kutoa uhai, ndio maana vinyago vyake havina uhai. Nani aliyempa paka uhai? Bila shaka aliyeumba wanyama ndiye aliyewapa uhai. Aliyeumba wanyama si mwingine bali ni Allah. Allah ndiye amewapa wanyama uhai. Mchonga vinyago hawezi, mchonga masanamu hawezi. Kuna mengi ya masanamu yamechongwa, yamefinyangwa, tunayapita mitaani, lakini masanamu hao walioyachonga wameshindwa kuyapa uhai. Kwa hiyo hayana uhai. Lakini aliyewapa uhai wanyama ni Allah, ambaye ni Allah ndiye aliyewaumba wanyama. Tukitazama wengine wenye uhai ni watu. Sanamu la mtoto halina uhai, limetengenezwa likianguka chini halilii, halisikii njaa. Kuna wengi tunapita masanamu ya watoto na watu wazima kwenye maduka yakiwa yamevalishwa nguo, lakini hao masanamu hayana uhai, hayalii, hayacheki, hayafanyi nini. Watengeneza vinyago hawana uwezo wa kutoa uhai kwa vinyago vyao. Mwenye uwezo wa kutoa uhai ni yule aliyewaumba binadamu. Mtoto huyu ana uhai, akifurahishwa anacheka, akichukizwa analia. Allah ndiye aliyewaumba binadamu, Allah ndiye aliyewapa binadamu uhai. Kwa hiyo leo tumejifunza habari kubwa za kusisimua. Tumejifunza kuwa mimea ina uhai, wanyama wana uhai, binadamu wana uhai. Pia tumejifunza kuwa aliyeipa uhai mimea ni Allah, aliyewapa wanyama uhai ni Allah, na aliyewapa binadamu uhai ni Allah. Kwa hiyo tunaona kwamba Allah ndiye chanzo cha uhai. Hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye chanzo cha uhai. Allah amekipa uhai kila kilicho hai. Kweli Allah ndiye chanzo cha uhai. Qur'ani katika sura ya 67 aya ya kwanza na aya ya pili, Mwenyezi Mungu anasema kuhusiana na chanzo cha uhai. Anasema tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata, mpaka mwisho wa aya, kwamba ametukuka yule ambaye mkononi mwake umo ufalme wote, naye ni mwenye uwezo juu ya kila kitu, ambaye ameumba mauti na uhai. Kwa hiyo tunaona Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa anatufahamia uhai umeumbwa na Allah. Tunasema vitu vitakufa, anayevifisha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kipindi chetu kijacho tutatazama basi ni nani anayestahiki kusifiwa na kushukuriwa. Hadi kipindi hicho tutakapokuwa tunatazama anayestahiki kusifiwa na kushukuriwa, ni wageni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.